Swahiliflix, umeelewa, ili kuhakikisha wanafanya kazi ambayo wao wamepanga kufanya. Lakini pia ni washauri wasanii wa filamu wa Tanzania, Swahiliflix hawahitaji sura zetu hapa, wanahitaji kazi zetu. So Swahiliflix hawezi kupata hela au hawataweza kuweka content kama haujapeleka content. Yes. Kwanza nimewatengenezea mazingira, nimewekea viongozi wazuri ambao hata wewe zungu kesho ukiwahitaji kufanya nao kazi, nakwambia mnaona mtu fulani fanye naye, atakupa wasanii unafanya kazi. Lakini pia namshukuru Mungu kwa Tanzania, wasanii wangu ndio wasanii wa kwanza Tanzania kupata dili nyingi. Mpaka sasa hivi washafanya matangazo zaidi ya 9. Umeelewa vizuri? Mpaka sasa hivi wapo tamthilia karibuni 4 au 5 za Tanzania ambazo zina trend wasanii wangu. Na mwingine juzi sasa muona kwenye video ya Harmonize nilimpost, si ndio? Ni msanii wangu. Kwa hiyo na wote wanatoka kwa Duma. Duma tunahitaji wasanii, Duma tunahitaji watu hawa. Nimeweka kwenye mitandao ili wapate kiurahisi. Mimi sitaki hata shilingi 10 kutoka kwa mtu ambaye anamchukua msanii wangu wala msanii wangu anilipe mimi. Mimi nataka kuwa daraja la watu kufikia malengo yao. Sasa kubwa, filamu zile zinatarajiwa ziingie kwenye mitandao na baada ya hapo ziingie kwenye DVD. Lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha tunawasogeza hao wasanii ambao tumepanga kuwasaidia kwa mwaka huu. Lakini pia vile vile kuna ujio wa Duma mwaka kesho, kwa sababu mwaka huu mimi sijatoa filamu yoyote. Ya wala sijashiriki tamthilia yoyote. Yes, kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinakuja kutoka kwa Duma Film.
Sawa.
So kikubwa zaidi ni kuhakikisha kuwa kufahamu dunia inabadilika. Kwa hiyo kama dunia inabadilika, wasanii au wa Tanzania kununua smartphone ni moja ya maendeleo. Kwa hiyo wanunue smartphone, la sio lazima smartphone, kuna TV ambayo ni smart kwa sasa. Unaweza kuangalia, lakini pia kuna iPad, kuna laptop, kuna kompyuta aina yote. Yes.